Hapa ni Musa akiwa anaongoza wana wa Israeli kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kutoka Misri kuelekea Kanaani, na anafika katikati wakati wanapigana vita nyingi, akasema nakusihi unioneshe utukufu wako. Daudi analiomba ili ombi kwenye Zaburi ya 63 mstari wa 2, kwani ombi ambalo linajibiwa. Daudi analiomba tena. Au watu wote wako wanalilia Mungu awaoneshe utukufu. Au watu wote wanamtaka Mungu awape utukufu. Utukufu ni nini? Utukufu ni zaidi ya muujiza. Utukufu ni zaidi ya baraka. Utukufu ukija kwenye biashara yako, biashara hiyo haitokwama. Utukufu ukija ndani ya ndoa yako, ndoa hiyo haitokwama. Utukufu ni Mungu anajidhihirisha mwenyewe kwenye maisha yako. Akasema ni kipi kitakachonitofautisha na watu wengine? Ni kipi kitakachonitofautisha na taifa ninaloliendea? Show me thy glory. Na Daudi akajua hichi kitu, akafunga mara zote, akaomba mara zote, akasema nisione e Bwana nguvu zako na utukufu wako, maana utukufu wako utakapoingia kwenye maisha yangu, adui zangu wataanguka mbele zangu. Maana utukufu wako utakapoingia ndani ya maisha yangu, shida zangu ndizo zitakuwa ni mwisho wangu. Utukufu wako utakapokuja kwangu, ndipo ushindi kwenye maisha yangu nitayaona. Daudi anasema nisione nguvu zako, nisione nguvu zako na utukufu wako, nisione nguvu zako sio peke yake tu, na utukufu wako. Nikuone wewe ukiwa pamoja na mimi, nikuone wewe ukisirika pamoja na mimi. My God, my God. Utukufu wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Utukufu wa Mungu unaposhuka kwenye maisha yako, rehema za Mungu zinaingia. Utukufu wa Mungu unaposhuka kwenye maisha yako, lazima uwe tofauti na watu wengine.